Daktari wa watoto.
Naam. Naam.
Oh, ndio maana unapenda vile yeye kushughulikia ukiwa mgonjwa.
Naam.
Hata ukiamka tu asubuhi kukiwa na manyunyu, unasema mama, hii baridi. Anakwambia mwanangu, kaa hapa usiende shuleni.
La.
Anakwambiaje?
Enda shuleni nitakuchapa.
Wewe umesingizia mama, kaa chini, makofi hapo chini. Haya, jina?
Azari Abela.
Eh?
Azari Abela.
Abela, wewe nawe ndoto yako?
Ningependa kuwa mwanasiasa.
Aha, grade ya 6. Shule gani?
St. Jude.
Na umetaka kuwa mwanasiasa kwa nini?
Kwa sababu huku Kenya kuna mashida mingi na nikiwa mwanasiasa nitaweza kusaidia watu wa Kenya.
Unapenda mwanasiasa yupi? Ambaye unaona anajitahidi sana kuwasaidia Wakenya.
Raila Odinga.
O, Raila Odinga. Uliona akifanya nini ukajua anawasaidia Wakenya? Ama ni baba na mama ndio wanasema nyumbani?
Naam.
Aha, wewe nyamaza, wewe hujui mwanasiasa. Wewe unajua mwanasiasa yupi? Nyamaza, hujui mwanasiasa wewe.
Deborah Barasa.
Bora Baraza wewe, mwanasiasa yupi unamjua? Migosi, naam. Martha Karua, mnaona, mnafuatilia. Sasa huyu wajua wanasiasa unaweza kuwa mbunge, governor, senator au rais. Cheo gani unatafuta?
Governor.
Wa kaunti gani?
Nairobi.
Nairobi tayari tuna governor, utachukuaje nafasi yake?
Bado mimi ni mdogo, bado sijakuwa mtu.
Lakini wakati huo tutakuwa na governor tayari.
La.
Utashindana naye?
Naam.
Utatumia sera gani? Sasa hawa tujifanya wale wapiga kura wa Nairobi. Hebu omba kura nisikie.
Munipe kura, mumesikia?
Hiyo ni kuomba kura bali kutoa amri. Huyu ametoa, tutampa kweli? Hajui kutongoza kuomba kura. Wacha kumpe nafasi atuombe kura tusikie. Haya.
Naomba munipe kura kwa sababu mtasaidia nchi. Kama Ruto bado atakuwa uhai, sitamwacha aingie kwa serikali yetu.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu anatesa wananchi na anaiba watu.
Sasa haya ni mambo unayaona ama unaambiwa?
Nayaona.
Umeona wapi wewe? Ni mrogo.
Televisheni.
Oh, televisheni zinadanganya.
La.
Haya sasa hawa wakazi wa Nairobi, unafikiri ni shida gani watu wa Nairobi wanayo ambayo utatatua?
Nitapunguza bei ya unga.
Bei ya unga iko juu Nairobi, eh? Ni shilingi ngapi? Huwa mnanunua unga. Kwa bei iko juu. Ndio maana mkila nyumbani hamshibi. Unga ni kidogo. Na mnapenda ugali, eh? Haya, kwa hiyo mtampa kura kwa sababu ya ugali. Haya, tatizo jingine utatatua? Tatizo jingine Nairobi unaona ni gani shida ambayo utatatua?
Taxes.
Oh, taxes.
Naam.
Ushuru uko juu.
Naam.
Wewe ulipa ushuru. Wewe unajuaje uko juu?
Mama anasema nyumbani kwamba ushuru wa siku hizi uko juu.
Kwamba oh, si kama kitambo.
Naam.
Aha, kwa hiyo hii inakukosesha usingizi.
Naam.
Kwa hiyo utapunguzaje ushuru? Watoto walimu mnapata, watoto wanaona mambo bwana kiutu uzima. Tatizo la unga muhimu sana, alafu ushuru kwa hakika muhimu sana. Wanafeel ile pinch ya wazazi. Shida ya mwisho utatatua, ndio pia mimi sasa nikupe kura. Umeanza kunitongoza, nimeanza kupenda sera zako.
Nitatoa mauaji Kenya, watu wataacha kuuana.
Aha, watu wataacha kuuana, eh? Kuna mauaji, ukitizama televisheni kuna visa vya mauaji na inasikitisha, sio? Wewe utatoaje mauaji? Watu wameanza kuuana tangu zama za kina nani kwenye Biblia?
Wewe utatoaje mauaji? Kina nani wameanza kuana? Kina Ken, sio? Wewe utatoaje mauaji?
Mtu akiua mwingine atapelekwa ateswe, alafu apelekwe jela. Sasa akipelekwa huko jela ataogopa kuteswa na hataua mtu.
Aha. Kwa hiyo utatumia mbinu ya mateso.
Naam.
Kwa hiyo mbinu kali sana ya kuwatesa wauaji.
Naam.
Mpaka nimeanza kukuogopa. Kura nimekupa. Makofi ya mwanasiasa wetu. Haya, jina?
Jawaro Okello.
Wewe ndoto yako ni kuwa mwanasayansi wa kushughulikia kitu gani?
Mwanasayansi. Kushikilia mwili.
Oh, mwili eh? Haya. Mtajie Mwalimu Sako alipokuwa anafunza hapa, kitu gani unakumbuka ametaja? Kitu gani unakumbuka ukienda nacho nyumbani utakumbuka alitaja Mwalimu Sako?
Viungo vya mwili.
Viungo vya mwili, mtajie vitatu.
Ini, figo na ubongo.
Na ubongo. Okello umesema. Okello manake nini?
Sijui.
Ni mwanafunzi ambaye hapendi pesa. Wewe unapenda pesa?
Sio sana.
Unapenda kiasi. Ni mnapenda sana pesa? Mkipata noti imedondoka hapa chini mnapelekea mwalimu ama mnaanguka nayo? Haya, jina?
Melody Makeila. Makeila.
Makeila. Ndoto yako Makeila?
Mwanasiasa.
Pia utakuwa mwanasiasa. Gavana, seneta, mbunge, rais ama mwanasiasa yupi?
Senator.
Seneta wa wapi?
Nairobi.
Nairobi. Sasa hivi seneta wa Nairobi anaitwa nani? Seneta wa Nairobi anaitwa nani? Sifuna. Edwin Sifuna. Bosire pia anajua wanasiasa. Kwa nini unataka kuwa seneta?
Ningesaidia Kenya.
Oh, lazima uwe seneta ndio usaidie Kenya. Huwezi saidia kitu chochote vile. Sasa ni nini unataka kutusaidia nayo ambayo hatuna? Wewe unafikiri shida, tuna shida gani Kenya? Hatuna shida yote.
Barabara ni mbaya.
Oh, barabara kutoka wapi?
Mathare, Gikomba,
Wewe nyamaza, wewe hutumii barabara, wewe hutumia ndege huko angani, nyamaza. Oh, kwa hiyo barabara ni mbaya. Muundo msingi, shida ya pili?
takataka,
Oh, zimejaa eh? Na zina shida zake tunajua. Kwa hiyo Nairobi, kama unasikiliza, huyu mwanasiasa anakuja kwa sababu ya barabara mbovu, takataka zimejaa. Shida nyingine?
maji.
Oh, kuna uhaba wa maji. Aha. Ehe, nyingine? No, I really like it. Uhaba wa maji, takataka na barabara mbovu. Akitatua hiyo, nyie wapiga kura mtampa? Anaitwa nani? Wapi kura za Melody? Kura za Melody. Aya, enda enda, watu wamekupa kura. Aya, tumalize. Mbona umeamua kuwa mwisho?
Aisi ninyi ndo mnaniskip.
Aya, jina?
Bakita Imora.
Bakita?
Imora.
Wewe nawe ndoto yako ni kuwa
Daktari wa ngozi.
ngozi eh? Kwa nini?
Kwa sababu nimeona pia mimi najikunanga ngozi na inawasha sana na tunataka.
Ongea hata Kiingereza ama Kifaransa.
It is because people get irritated by their skin and there are not many dermatologists in Kenya.
They are called dema.
Dermatologists.
Aha. So, anza na mimi, anza kwa kunitibu mimi.
Endo upake DP.
Ndivyo ndio dawa. Hiyo ni dawa ya ngozi kweli? Hiyo sio ya ngozi. Huyu daktari ameanza urongo na hajaanza kututibu. Huyu unaweza umwa na kichwa akakupatia dawa gani ya minyoo? Kama maisha ni haya, huyu mtampata watibu kweli? Haya, daktari wetu. Unamjua waziri wa afya Kenya? Mwanzo unaijua wizara ya afya? Umesikia chochote kikisema kuhusu wizara ya afya? Hujasikia chochote?
Kuna mdudu anaitwa SHA. Umesikia kitajwa?
No.
Na SHIF. Oh, sio mdudu. SHA, umemsikia wakisema ni nini? Anauma watu hospitalini. Na SHA ameuma nani hospitalini? SHA ni nini?
SHA inamaanisha Social Health Authority.
What's your name?
Clarice.
Clap for glory! These are very intelligent. Nafikiri mwalimu Dominic, kitu mlifanya, mlichagua wale wanafunzi wakali wao ama mlikuja wote grade ya 6? Very intelligent. Tujipigie makofi jamani.
Waziri wa Afya ni Swaleh Mdoe.
Waziri wa afya ni Swaleh Mdoe. Haya, makofi kwake waziri wa afya ni Swaleh Mdoe. Kwenda huko wewe, Swaleh Mdoe gani wewe? Wewe acha hizo wewe. Waziri wa afya anaitwa Aden Duale. Na walai niwaambie kitu, I can't blame you. Tulianza na nani? Wa Rais Ruto alipoingia uongozini alianza na nani? Waziri wa afya alianza na kuna mtu amemtaja hapa. Ametaja alianza na Nakhumicha. Mnakumbuka? Wewe ndio umetaja. Nani ametaja na Nakhumicha? Raila Odinga si waziri wa afya. Baada ya Nakhumicha akaja nani? Deborah. Baada ya Deborah sasa ni Duale. Na baada ya Duale nani atakuwa waziri wa afya? Wewe. Raila Odinga. Atakuwa Hassan mwana wa Ali, sawa? Sasa huyu atakuwa amesema tema.
Dermatology.
Haya, mwisho kabisa una ujumbe gani kwa Wakenya? Unawaambia nini wanaokusikiliza Radio 47?
Mkwe mna watch, watapata pesa mingi na wasikukon. Nani? These people here.
Oh, hawa watu. Hawa na kama wewe umewahi kushika pesa?
Mara mingi.
Pesa nyingi zaidi umeshika ni ngapi?
50K.
Ukienda kufanyia nini?
Nikienda kwa shushu yangu
Ah, shosho, unampenda shosho?
sana.
Haya, umsalimu. Anaitwa nani shosho?
Anastasia Mshai.
Haya, salamu zimefika kwa Mshai. Haya, makofi ya daktari wetu.